Okay, brother Kisigila, kwanza karibu leo kwenye kipindi chetu hichi kizuri.
Asante sana.
Leo Roho wa Mungu alituambia kwamba tumekuwa alipofunua kwamba tarehe 24 mwezi wa tatu 2022 nilikuwa natokea Tabora, akanisemesha kwamba Mwasha umekuwa madhabahu, na akaniambia mambo saba hayo na watu watakaoamini watapokea.
Ndio, mwezi wa tatu ya. Mm, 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 mm,
So kidogo mimi ilinishangaza, lakini wewe kama askofu wa muda mrefu na unaelewa haya mambo, Mungu anaposema madhabahu ana maana gani na huduma ana maana gani?
mm, mm. Huduma na madhabahu ni vitu vinavyokaribiana lakini vinatofautiana kwa upeo wa kuelewa kwa undani ukitizama, kwa sababu unaposema huduma ni mahali ambapo wanahudumiwa watu na ni mahali ambapo watu wanakuja kwa ajili ya kupokea yale majibu yao. Lakini madhabahu, tunapoongelea kuhusu madhabahu, hasa madhabahu hii ya Mungu mwenyewe, ni mahali ambapo uwepo wa Mungu upo, kwa sababu unaweza kuhudumia watu lakini ukatumia akili zako na mawazo yako na vitu vingine, lakini madhabahu ni mahali ambapo uwepo wa Mungu unatuama, mahali ambapo sasa Mungu mwenyewe anaanza kushughulika na matatizo ya watu wake, kuwahudumia, badala ya tu ya kuwa huduma ya kawaida, inakuwa huduma isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu huduma iliyo na Mungu ndani yake, hiyo ndio huduma ambayo tunayohitaji katika wakati huu. Maana huduma ziko nyingi, watu wengi wamejitokeza, wengine wamejiita majina mbalimbali, lakini wakati mwingine wako ambao wanaotumia akili na mawazo yao, lakini pale ambapo Mungu yupo, pale ambapo kuna madhabahu ya Mungu, hapo ndipo ambapo moto wa Mungu unawaka.
Sasa kuna point ambacho nilishangaa kwamba ule ufunuo utakaoongea baada ya tarehe utageuka na kuwa nini?
Mm.
Madhabahu. Kwa hiyo kumbe kuna watu wanaongea maneno, lakini yale maneno bado hajageuka na kuwa nini?
Mm. Mm.
Madhabahu.
Ndio.
Kwa hiyo shida sio kumhubiri mtu, shida ni lile neno ambalo unamhubiri mtu linamgeuza vipi huyo mtu kuwa sehemu, kuwa mahali ambapo ni airport ya Mungu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sio kila mtumishi anawaandaa watu wawe madhabahu kwa ajili ya Yesu ashuke awanyakue.
Mm.
Kwa hiyo aliposema madhabahu mimi nikaelewa kwamba sio kila huduma ambayo inawaandaa watu kwa ajili ya kusubiria nini?
Mm.
Unyakuo. Maana aliniambia neno ambalo atalozungumza hawatapokea tu neno, bali neno litaingia ndani yao na kugeuka kwa madhabahu. Na akaniambia mimi nitashuka katika huduma ya ufunuo wa Kristo na nitajifunua juu ya ulimwengu na watu watamuona Kristo.
Mm. Mm.
Ndio watasema Kristo.
Afunuliwe.
Yeah.
Kama nilivyosema hapo awali, tumefika wakati ambapo hatuhitaji tu kwamba maneno yetu yawe ni maneno matupu au iwe kama liturujia au maneno tuliyofundishwa kutoka vizazi na vizazi. Tunahitaji maneno ambayo yana Mungu ndani yake, ambayo hiyo sasa ndiyo madhabahu yenyewe, kwamba inapoingia katika maisha ya mtu mwingine inabadilisha uelekeo mzima wa maisha yake, inabadilisha uelekeo mzima wa uchumi wake, inabadilisha uelekeo mzima wa afya yake, kwa sababu si neno tu, isipokuwa neno lililoambatana na dalili za Roho Mtakatifu likiambatana nalo na kuweza kufanyika msaada wa kugeuza, kufanya mageuzi katika maisha ya wanadamu.